Asingekuwepo maskini, tusingemjua tajiri. Kumbe heshima ya tajiri inaletwa na maskini.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, jumuiya ya kimataifa tarehe 17 Oktoba 2022 inaadhimisha siku ya kimataifa ya kutokomeza umaskini kwa kunogeshwa na kauli mbiu utu kwa wote kiutendaji. Utu wa binadamu ni msingi wa haki nyingine zote za kibinadamu kama zinavyobainishwa kwenye tamko la mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa juu ya haki msingi za binadamu lililotolewa kunako mwaka 1948. Msingi wa haki hizo unasema kwamba watu wote wamezaliwa huru wakiwa na hadhi na haki sawa, wamejaliwa akili na dhamiri na kupaswa kutendeana kwa roho ya kidugu. Huo ndio msingi wa uhuru, haki na amani duniani. Lengo la kwanza la maendeleo endelevu ifikapo mwaka 2030 ni kuonesha mshikamano wa dhati na watu wote wanaosiginwa utu, heshima na haki zao msingi kutokana na baa la umaskini, mifumo mbalimbali ya kibaguzi sanjari na utumwa wa mambo leo, mambo inayokwamisha mchakato wa maendeleo fungamani ya binadamu. Kutokomeza umaskini wa aina zote kila mahali. Lengo hili linahusu kuongeza kipato cha watu waishio kwenye umaskini na kuhakikisha wanapata huduma za msingi na kulinda kila mtu kuepukana na majanga. Hivyo basi, serikali zina jukumu la kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2030 zinatokomeza umaskini uliokithiri kwa watu wote wanaoishi chini ya kipato cha dola 1 na senti 25. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mapambano dhidi ya umaskini wa hali na kipato yanakwamishwa kutokana na janga la ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19, vita kuu ya tatu ya dunia inayopiganwa sehemu mbalimbali za dunia. Madhara yake ni katika sekta ya kilimo pamoja na nishati na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Baba Mtakatifu Francisco Dominika tarehe 16 Oktoba mwaka 2022 ametumia fursa hii kualika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kushiriki kikamilifu katika mchakato wa kutokomeza umaskini duniani kwa kujenga uchumi shirikishi na kamwe asiwepo mtu anayeachwa nyuma. Kwa hakika mshikamano wa udugu na upendo kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii ni tema ambayo Baba Mtakatifu Francisco ameipatia kipaumbele cha pekee katika maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro, ili kweli sera na mikakati makini ya kiuchumi isaidie mchakato wa kulinda na kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu badala ya kutafuta faida kubwa ambayo imekuwa ni chanzo kikuu cha athari na muyumbo wa uchumi kitaifa na kimataifa, sanjari na uchafuzi mkubwa wa mazingira. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco katika siku ya kimataifa ya kutokomeza umaskini ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Mungu huwanyeshea mvua na huwawashia jua, walio wema na waovu huwapa pumzi yake. Asingekuwepo maskini, tusingemjua tajiri. Kumbe heshima ya tajiri inaletwa na maskini. Asingekuwepo wa mwisho, tusingemjua wa kwanza. Kumbe heshima ya wa kwanza inaletwa na wa mwisho. Maishani tunaishi kwa kutegemeana, kila mtu ni muhimu kwenye nafasi yake. Ndiyo maana kwake Mungu watu wote ni sawa.